Na mkuu wa idara ya watoto Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Leo hii ni mwendelezo, ni siku ya pili tukiwa tunaendelea na kambi ya upimaji ya moyo kwa watoto chini ya umri wa miaka 14. Shughuli ambazo zinaendelea ni upimaji wa moyo ikihusisha wenzetu kutoka taasisi ya One Heart Tanzania pamoja na wataalam wa Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, idara ya watoto. Leo ni siku ya pili na tunaendelea kupokea watoto kutoka nyanja tofauti ya nyanda za juu kusini. Tukipokea watoto kwa ajili ya uchunguzi, lakini pia matibabu na kutambua uwezo wa kutambua changamoto za mbalimbali za matatizo ya moyo. Changamoto ilikuwa mara nyingi ni kusafirisha hawa watoto kutoka hospitali yetu ya Kanda ya Rufaa Mbeya kuelekea JKCI Dar es Salaam ili waweze kuonana na daktari bingwa bobezi wa watoto wa matatizo ya moyo. Kambi hii imetoa fursa ya uchunguzi wa moyo kwa watoto hapa hapa. Na sisi kuwa kama hospitali ya kanda tunahudumia mikoa 7 ya nyanda za juu kusini. Ningependa kutoa wito kwa wananchi hasa wa nyanda za juu kusini, wazazi, walezi walete watoto wao kwa ajili ya upimaji wa moyo.
Shukuru One New Heart ambayo ni taasisi ambayo imekuja kufanya kazi hapa, wameandaa camp kwa ajili ya kuchunguza watoto wenye magonjwa ya moyo. Kwa watoto wenye magonjwa ya moyo kuna wale ambao wamekuwa wamezaliwa nayo, kuna wengine wanakuwa wamepata kama maambukizi ambao kwa kitaalamu zaidi tunaita ile rheumatic heart disease, lakini kuna wale watoto ambao wamezaliwa na magonjwa ya moyo ambao wanakuwa na hizo matundu kwenye moyo au ile ramani ya moyo inakuwa tofauti kama ilivyotakiwa. Na dalili kubwa ambazo wanakuwa nazo hao watoto, ya kwanza, saa ingine wanakuwa wanapumua kwa shida tangia alivyozaliwa. Ya pili, wanakuwa wanakohoa mara kwa mara. Dalili ya tatu, wengine wanabadilika rangi, kwa kitaalamu tunaita cyanosis, wanakuwa na blue kwenye kucha, kwenye lipu kunakuwa kuna rangi ambazo ziko tofauti. Lakini dalili nyingine kubwa ambayo tunaona watoto wenye shida ya moyo wanakuwa na uzito kutokuongezeka au uzito kupungua. Kwa hizo ndo dalili kubwa ambazo tunaziona kwa watoto ambao wenye shida ya moyo. Kwa hiyo kwa jamii tunaomba sana wenye watoto ambao wana hizo dalili hizo za kutokuongezeka uzito au kupungua uzito, kupumua kwa shida au kupumua kwa haraka haraka, waweze kufika hapa hospitali ya kanda ili tuweze kuwapima na tuweze kugundua kama wana shida ya moyo ili waweze kupata matibabu sahihi ili waweze kuendelea na maisha yao kama kawaida.
Tunashukuru kwa jitihada ambazo zimefanywa katika hospitali hii ya rufaa ya Kanda Mbeya, na tunaamini kwamba kwa ushirikiano na wadau mbalimbali na serikali, basi kwa siku za usoni tutaweza kuwa na huduma ya matibabu ya moyo katika hospitali hii. Hivyo ni wasii makampuni na watu binafsi waweze kutuunga mkono ili basi tuweze kuanzisha huduma hii hapa na kusaidia watoto wa mikoa hii ya Nyanda za Juu Kusini. Hivyo basi kupunguza idadi ya wagonjwa ambao wamekuwa wakisafiri umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta huduma ya matibabu ya moyo. Tuko hapa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya kwa kambi ya vipimo vya moyo ya siku 3, ikiwa ni mwendelezo wa mpango wetu wa kutoa vipimo vya moyo kwa watoto wa Tanzania, hasa kuwafuata kwenye maeneo wanayotoka. Lengo la kambi hii ni kuhakikisha kwamba watoto wa maeneo ya Nyanda za Juu Kusini wanapatiwa huduma ya vipimo vya moyo ili waweze kugundulika, lakini pia wanaweza kupatiwa matibabu ya moyo.
Najisikia amani, furaha kwa sababu hawana tatizo lolote na huduma zao ni nzuri. Ningependa kuambia wananchi wengine waje kwa wingi kwa sababu hii huduma ni bure, haina malipo yoyote na huduma yao ni nzuri na ni wakarimu.
Nashukuru Mungu, mwanangu amechunguzwa, yupo salama, hana shida yoyote. Ninafurahi. Wito wangu, napenda kuwaalika wamama wote wenye watoto chini ya miaka 14 kuhudhuria kwa ajili ya uchunguzi wa watoto. Kwa kweli uchunguzi ni wa muhimu kwa afya, na uchunguzi huu unafanyika bure kabisa bila malipo yoyote.
Na hauchelewi, ni huduma inatolewa haraka, wala haichukui muda wako, ni muda mchache tu unachunguzwa, unakuwa unajua mwanangu yuko salama. Mimi nafurahi mwanangu amechunguzwa, yupo salama kabisa. Niwaalike wote ni watoto chini ya miaka 14, karibuni sana. Huduma ni bure, ipo hospitali ya Kanda Rufaa.